Hii ni W News ya Wasafi Media na mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na ripoti ni hii hapa kutokea hapa jijini Dodoma, ambapo serikali imesema kuwa kuna asilimia 40 ya Watanzania bado hawajafikiwa na huduma rasmi za kifedha. Kauli hiyo imetolewa na kamishina wa idara ya maendeleo ya sekta ya fedha Dr. Charles Mwamwiji wakati alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari leo Novemba 15 jijini Dodoma kuhusu wiki ya huduma ya fedha kitaifa ambayo itafanyika jijini Mwanza katika viwanja vya Rock City kuanzia tarehe 21 mwezi huu hadi tarehe 26 mwezi huu mwaka huu 2022. Hii hapa ripoti kamili ya W News ya Wasafi Media.
Elimu hii ya fedha inalenga katika kuhakikisha kuwa Watanzania wengi zaidi wanafikiwa ili waweze kufanya maamuzi yahusuyo masuala mbalimbali yanayohusu fedha wakiwa wana taarifa za kutosha. Lakini vile vile katika kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanafikiwa, kwa takwimu zilizopo bado idadi kubwa ya Watanzania takribani asilimia 40 bado hawajafikiwa na huduma rasmi za kifedha. Kwa hiyo kupitia programu hizi za utoaji elimu ikiwa pamoja na maadhimisho haya, tunaamini kwamba wengi watapata elimu, watapata uelewa na watafanya maamuzi mazuri kuhusu huduma mbalimbali za kifedha ambazo wanahitaji kwa matumizi yao mbalimbali. Sasa labda nijielekeze kwenye malengo hasa, tunalenga nini katika wiki hii ya huduma za fedha kitaifa? Moja ya mambo ambayo tunayalenga ni kujenga uelewa na weledi kwa umma kuhusu matumizi sahihi ya huduma za fedha zinazotolewa ili kuweza kujenga uchumi imara na kupambana na adui umaskini. Lakini vile vile kuimarisha ufanisi na huduma za kifedha zitolewazo na masoko mbalimbali ya fedha ikiwa pamoja na masoko ya mitaji na dhamana. Kingine ni kwamba tunalenga kupitia maadhimisho haya kuhakikisha tunaongeza upatikanaji wa huduma za fedha. Kama nilivyosema pale awali, katika mazingira ambayo elimu hii inakuwa imewafikia wadau wengi zaidi, maana yake ni kwamba watu wanaweza wakafanya maamuzi sahihi ya kuangalia ni huduma zipi za kifedha ambazo wanaweza wakazitumia. Lakini vile vile tunalenga katika kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali kupitia vikundi, watu binafsi, taasisi na kadhalika kuhusu namna bora ya kusimamia rasilimali fedha. Kama mnavyofahamu, fedha ni moja ya rasilimali za muhimu sana, lakini inataka weledi, inataka elimu ya kutosha kuweza kujua ni namna gani ambavyo unaweza ukaitumia fedha kwa faida